ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, mashabiki wapenzi na wale mnaotaka kujua, leo tumechagua mada hii ni nyeti sana tuizungumze, na tunazungumza hii kutokana na Wakristo wengi tunapofanya tiba au Qur'ani imetafsiriwa kuwa ni kitabu cha wachawi, ni kitabu cha waganga washirikina. Baadhi ya soko Waislamu wanataka tafsiri hivyo Qur'ani. Lakini ukiangalia Qur'ani ndio kitabu pekee yake cha Mungu kilichokuwa na maneno ya Mungu matupu, hakina msaada wa mkono wa mwanadamu. Lakini bahati mbaya, na hata baadhi ya Waislamu wenyewe kwa kuto kujishughulisha kufanya utafiti ndani ya Qur'ani na nje ya Qur'ani, wengine wanakubali na kuamini hivyo kwamba Qur'ani eti ni kitabu cha waganga. Ndio maana utasikia yule kasoma Qur'ani anaijua, atakusomea yule utakufa. Vitu ambavyo kumbe vinatengenezwa na watu wajinga, watu wabaya katika dini, wasiotakia Qur'ani maneno mazuri. Sasa leo nataka tukate mzizi wa fitina. Wakristo wengi wamekuwa tukitoa vipindi vya tiba, ninyi waganga, ninyi washirikina. Lakini leo nataka tuonyeshe kwamba ndani ya Biblia ziko aya zinafundisha uchawi, na Biblia kina maneno ya uchawi, kimetaja uchawi. Lakini ukisoma Qur'an, wallahi na hapa hakuna hata aya moja inayofundisha watu wawe wachawi. Hakuna hata aya hata moja inayofundisha watu wawe wachawi. Sasa leo nitafundisha kwa aya mbili tu, na kesho tutaendeleza hii mada ili watu wajue. Kwa maana kuna watu wana chuki tu binafsi na kitabu cha Qur'an. Hebu tusomee Qur'an 47, Isaya 47 mstari wa 12. Tusomee taratibu kabisa ili wasikilizaji waweze kupata faida. Nataka leo muone kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu au cha wachawi, ili msikie. Ndio
Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni,
inasema Biblia, kuna watu walikuwepo zamani wakawapitisha watoto wao motoni. Yani mtu anawapitisha watoto motoni, kwenye moto kawapitisha. Ehe.
wakapiga ramli, wakafanya uchawi,
Baada ya kuwapitisha, tuende taratibu msomaji. Baada ya kuwapitisha motoni, jambo la kwanza Biblia inasema walipiga ramli. Aya, kumbe watu waliokuwepo kabla ya Wakristo na Wakristo wote ndio wanaopiga ramli. Sasa Biblia inasema kumbe wenzenu waliokuwepo kabla yenu hamjakuja waliwapitisha watoto motoni na wakapiga ramli. Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha wapiga ramli, na wasiokuwa Waislamu kumbe ndio kazi yenu, mnapiga ramli. Yaani wewe unaeleza kutokana na watu wamekuwa kila mtu kutoka kwenye Uislamu kuja katika Ukristo. Oh, mimi nilikuwa napiga ramli mchawi, mganga, nasoma Qur'ani, nasoma uongo mtupu. Kumbe Biblia mnaoifuata ndio kitabu cha wapiga ramli. Biblia inasema waliwapitisha watoto kwenye moto. Kuwapitisha watoto kwenye moto sio uchawi. Wakaanza na kupiga ramli. Kwa hiyo ndio maana wasiokuwa Waislamu wengi ni wapiga ramli, mnawasingizia Waislamu. Waislamu jueni haya mambo, hatujengi chuki, wala Uislamu sio dini ya kujenga chuki. Uislamu ni dini ya kutakiana amani, kila mmoja aishi kwa wasa, lakini tunafundisha maneno ya Mungu. Na kuna kijana mmoja leo kanipigia simu, yuko Dodoma, anasema ananitaka sana tufanye debate. Mimi nimemwambia njoo tutafanya dialogue, sina wasiwasi. Endelea mwalimu.
wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao,
Wakafanya uchawi, wakaziuza na nafsi zao watu. Hayo maneno ya Mungu mnayosema, Biblia hiyo. Maneno hayo yangekuwa ndani ya Qur'an yanafundisha watu uchawi na maneno ya namna hii, basi mngesema Qur'ani kweli ni kitabu cha wachawi. Hebu shusha kidogo chini hapo hapo, endelea.
wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana.
Kumbe lengo la kufanya uchawi ni kutaka kufanya maovu mbele ya uso wa Bwana, ina maana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kumbe wataalamu wa Biblia, waandishi wa Biblia, wafuatiliaji wa Biblia ndio walikuwa wakifanya uchawi ili wapate kufanya maovu mbele ya uso wa Mungu. Maliza kidogo.
Hata kumkasirisha. Kwa hiyo Bwana akawaghadhibisha Israeli sana,
Hata kumkasirisha Mungu. Hao wana wa Israeli wanasema taifa teule, wachawi wakubwa hao. Hata kumkasirisha Mungu. Kwa hiyo Mungu akawakasirikia sana wana wa Israeli kwa uchawi wao wanaofanya. Endelea.
akawahamisha mbali na uso wake.
Mungu akawafukuzilia mbali na uso wa Mungu. Yaani uso wa Mungu sio kwamba eti walikuwa wanakaa kwenye uso wa Mungu. Yaani Mungu alikuwa hataki kuona mbele yake Mwenyezi Mungu. Kawafukuzilia mbali wa Israeli. Ndio hao ambao leo wanakwenda wanaua wa Palestina, wanafanya vitimbi. Wallahi, kwa mujibu wa Biblia, Waisraeli ni wachawi na walikuwa wachawi. Kwa mujibu wa Biblia, sio mimi. Na ushahidi upo hata katika hadithi za Mtume, historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yahudi ndiye yeye aliyechukua nywele za Mtume na kucha za Mtume akamloga, ni Yahudi. Lakini Mungu akamnusuru Mtume baada ya kusoma aya za Qur'an. Bado Yahudi alitengeneza nyama ya mbuzi akaweka sumu akampa Mtume ili afe. Huyo ni Mtume analogwa na kufanyia vitimbi hivi. Wewe Mtanzania, Mkenya, Mganda, Msouth Africa, Muomani, Mburundi, ulioko Marekani, Uingereza, Canada, kwa akili zako kwa nini usilogwe? Kwa nini Mayahudi wasikuloge? Kwa nini wachawi wasikuloge? Kwa hiyo wachawi wote, mwalimu wa wachawi ni Myahudi. Sasa mimi wanawashangaa wenzangu, Myahudi, teule la Mungu wapi? Aya Mungu akasema kamteua Myahudi kwa mteule wa Mungu. Maliza andiko.
Wala hapana aliyesalia ila kabila la Yuda peke yake.
Wala hakuna aliyesalia katika Mayahudi hao akawa salama, hata mmoja kuna aliyesalia, ila kabila la Yuda peke yake ndiye aliyesalimika. Kwa hiyo Mayahudi ni wachawi na watu wanaofuata hilo andiko au Biblia na wao ni wapiga ramli, sio mimi wala sio Kashifa. Nyinyi ndio mnasema kwamba Waislamu wachawi, lakini sasa hamna ushahidi. Mimi natoa ushahidi wa maandiko, na mnaotuita sisi waganga, wachawi, washirikina, andiko hilo linathibitisha kwamba Wayahudi kazi yao ilikuwa ni uchawi na kupiga ramli, na mpaka ndio maana Mungu akawafukuzilia mbali. Hakuna andiko hata moja limesema Waarabu walikuwa wachawi. Andaa andiko mwalimu, Wafalme wa Pili 17:17 mpaka tutasoma mpaka 19. Na kabla tujasoma, hakuna andiko ambalo ndani ya Qur'ani yote Mungu amesema Waarabu walikuwa wachawi au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mchawi au maswahaba wa Mtume walikuwa wachawi. Hakuna hata hadithi hata moja wala historia. Lakini inaonyesha ndani ya Biblia Mayahudi walikuwa ni wachawi, Mungu akafukuzilia mbali katika uso wake. Maliza Wafalme wa Pili 17:17 mpaka 19. Twende taratibu na hiyo.
Simama sasa na uganga wako
Sikiliza, Mayahudi wanaelezana ndani ya Biblia. Simama sasa na uganga wako, sio maombi, sio maombi yako, na uganga wako.
na wingi wa uchawi wako
Na wingi wa uchawi wako. Wanaamshana wachawi na waganga ndani ya Biblia. Ndani ya Qur'ani hakuna haya mambo. Tukisema kina Mwaipopo mnatuchukia, oh wachochezi, oh mko hivi. Sasa sio aya za Biblia hizi. Waganga wakubwa nyie, wachawi ni nyinyi. Najibu, msifikiri mimi sijibu, najibu, nimekusikilizeni kwa muda mrefu sana. Mimi najibu, mimi sidili na Mkristo wala sidili na Ukristo. Mimi nadili na Biblia na mnasoma Biblia kama ilivyoandikwa. Kwa unapokuja kutaka kuitetea uje kwa elimu. Mimi sio kilaza. Mimi naijua Biblia usiku na mchana, nje ndani, ndio kitabu ninachoogelea nacho. Qur'an utanifundisha ni maneno matukufu yanataka elimu ya juu. Qur'an nafundishwa mimi, nasomeshwa na mashehe na wanavyuoni, lakini Biblia nilishaisoma long time. Endelea.
uliojitabisha nao tangu ujana wako.
Unaona bwana, kumbe walikuwepo wachawi toka vijana, wachawi wanaloga, wamejitabisha na uchawi na mpaka wanazeeka na uchawi wao. Hii ni Biblia ukisoma Wafalme wa Pili 17:17 mpaka mstari wa 19. Wafalme wa Pili 17:17 mpaka 19. Na tumesoma aya mbili. Tuna aya ya kwanza ni Isaya 47 mstari wa 12. Kwa tumesoma aya mbili tu, bado hatujaendelea. Zinaonyesha Biblia imeandika uchawi Inautambua uchawi, inapongeza uchawi, haijakataza watu wasifanye. Kama wamekataza, tupe andiko. Niko wazi hapa na niko live kama sikosei TikTok ya Sheikh Mwaipopo TV, nipo kwenye YouTube yangu Sheikh Mwaipopo TV. Kama mtu anapinga hiyo hapo. Na kijana wa Dodoma, nakusubiri kwa hali na mali, kwa udi na uvumba. Umesema mada utakuja kunionyesha kwamba Yesu Mungu na Uislamu sio dini ya Mwenyezi Mungu. Mimi nakusubiri kwa hamu kabisa na vigelegele. Nakukaribisha kabisa, njoo. Nafurahi kupata vijana wasomi. Ama ndugu zangu, tumeitoa hii aya ili watu tuwaeleze na tuwafundishe. Sasa tunaenda kwenye tiba zetu, kwa sababu sisi ni matabibu, ni wataalamu. Na tiba zetu sio za kichawi wala za kishirikina. Yeyote mwenye matatizo haya, kuna watu wanaumwa na wanalogwa na wachawi kama hawa ndani ya Biblia wanawaloga watu. Wallahi billahi. Watu wanapata matatizo na majini mahaba, majini subiani, umu subiani, jini makata, jini simba, jini cheketu, jini kinyonga, jini tayara, hawa wote ni majini. Sasa usipate shida majini yao yakikuingia. Sifa yake ya kwanza ni moyo kuwa unakwenda mbio, maradhi yasiyotibika, kupata nuksi na mikosi, kila unachofanya hakiendi, ukipata pesa haikai, unasikia maumivu makali ya kichwa, kwa unapata kichefuchefu, mtoto wa kike kutokubeba mimba, kutokupata periodi, ukifanya tendo la ndoa maumivu makali sehemu za siri, na au unapata periodi isiyokoma, mtoto wa kiume kushindwa kabisa kushiriki tendo la ndoa. Sasa nikwambie, popote ulipo tupo, hata ukiwa Marekani, Uingereza, tutakutumia dawa zetu kwa DHL za kukusaidia kuondokana na ushirikina na uchawi. Na uchawi unaweza ukalogwa popote pale unatumiwa. Jambo la pili, kuna watu wanashindwa kushiriki tendo la ndoa kwa dunia ya leo. Ni aibu. Mtu unamkuta anashindwa kushiriki tendo la ndoa. Usipate shida wala usiumie. Tupigie simu, tutakusaidia. Iko dawa moja mzuri sana ambayo unaweza ukaitumia kwa miezi 3 ili kumaliza tatizo, au miezi 2. Unakuwa unainywa leo, unakaa siku 3 unakula tena, unakaa siku 3 unakula tena. Hiyo itakusaidia sana, wala usipate shida. Na hiyo inakusaidia hasa kama mtu ukiwa na pressure, ukiwa na sukari, ukiwa na tezi dume, ukiwa na hernia. Haya ni maradhi yanayopelekea mtu kushindwa kushiriki tendo hilo la ndoa. Na iko nyingine tunaita hakuna kulala. Hiyo ukiipata baba ni mchaka mchaka, mambo safi. Golikipa atadaka mipira mpaka atakuuliza bwana, mazoezi umefanya lini na wapi? Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi kabisa kabisa kabisa. Tupigie simu yetu, tutakutuma popote kwa DHL. Hata ukiwa wapi, Marekani, Ufaransa, tutakutuma. Ukiwa ndani ya nchi Tanzania, tupigie namba hiyo hiyo, tutakusaidia kwa kutumia kwa gari popote ulipo, hata mafuta atakusaidia sana. Kuna watu vijijini maskini ya Mungu, kazi yao ni kutumiwa majini, kufanyiwa ushirikina, tutawasaidia inshallah biidhnillah. Na wale watu wenye vidonda vya tumbo, msikate tamaa, msikate tamaa. Na mimi nafikiri tumeeleza vizuri, huwa sipendi sasa hivi kueleza mada ndefu kutokana na watu watazamaji, na sipendi nikumalizie bando, nataka nikuwekea akiba ya bando ili siku nyingine inshallah uje utazame tena kipindi halali cha Sheikh Mwaipopo TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Na unaweza ukatumia hiyo simu yangu kwa WhatsApp. Popote ulipo nipigie kwa WhatsApp ukiwa nje ya nchi, lakini ukiwa ndani ya nchi WhatsApp usitumie. Jambo la pili, message huwa hatusomi kwa sababu nisikupotezee muda, ninakuwa niko busy kila wakati. Sasa message sina muda wa kuchati kwa sababu unapochati na mtu ni starehe, una enjoy. Sasa sipendi nikudanganye, usije ukatumia message, sisemi kwa kiburi au kwa dharau, hapana. Ninachosema ni haki. Hakuna tiba ya message wala tiba ya kuchati. Mimi nikuombe sana, nikushauri usihangaike, tupigie simu ya WhatsApp ukiwa nje ya nchi. Ukiwa ndani ya nchi piga kwa kawaida. Na nikueleze, acha kuhangaika kuamanika kutafuta uchawi. Tafuta nusura ya kukutatulia matatizo yako. Jiulize, kwa nini unaendelea kuwa dhalili mbele za watu? Kwa nini unanuka kinywa? Sio kunuka kinywa kutoa harufu, maneno yako yananuka kila unapoyasema. Kwa nini mwanzo ulikuwa na maisha, sasa hivi maisha yako yanaharibika? Kwa nini imefikia wakati hata kuuza chako kinashindikana? Kwa nini inafikia hata mtu kukuita unashindwa kuoa wala kuolewa? Kwa nini unashindwa kushiriki tendo la starehe, tendo la ndoa? Hayo jiulize. Ukipata jibu nipigie simu, mimi nitakusaidia kwa uwezo wa Allah, sio kwa uwezo wangu, kwa kutumia Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtu mmoja alisema unajifanya ulikuwa Mkristo, na sio najifanya.
Mimi nilikuwa Mkristo. Usizungumze maneno ya namna ya kiburi, sio najifanya, sijajifanya. Mimi nilikuwa Mkristo kweli kweli, tena mchungaji wa kanisa la Free Pentecost Swedish Tanzania, na sasa ni Muislamu. Na ukitaka kuamini nenda Zanzibar, kamuulize askofu wangu, yupo mpaka leo, anaitwa Dickson Kaganga. Amenifundisha Ukristo yule Dickson. Ni mwalimu wa walimu Dickson Kaganga, na anafundisha watu na ana kanisa kubwa kuliko Zanzibar nzima, kanisa lake ndiyo kubwa, wallahi na hapa. Na ni mtu mmoja mpole sana, muungwana. Sisemi kwa sababu alikuwa askofu wangu, nazungumza ukweli. Hana chuki na mtu, hana mgogoro na mtu, ni mtu safi. Wakati nimesilimu aliwahi kunipigia simu, Mwaipopo, kuna tatizo gani? Rudi bwana, tuchape injili. Nikamwambia hapana, mheshimiwa mzee wangu, kiongozi wangu, na kuheshimu, naheshimu imani yako ambayo ilikuwa imani yangu, lakini nilipofika pametosha, nimeamini sehemu nyingine, wacha niendelee kumwamini Mungu wa haki. Dickson Kaganga, kamuulizeni. Kwa hiyo mimi hata ukizungumza vipi unisumbui. Nawakaribisha sana katika neema ya Uislamu. Na kuchallenge maandiko au kuongea maandiko ya Bible sio kwamba tunatengeneza chuki, hapana. Kwa kweli tuseme ukweli. Hakuna dini ya kutengeneza chuki. Kama mtu anajenga chuki kwa Wakristo ajenge, lakini mimi ninaeleza maandiko kama ilivyoandikwa. Sasa naweza kuwa nimeeleza tofauti na ilivyo. Mimi nitakutaka wewe unieleze ilivyo. Unieleze ilivyo. Kama kuna swali kwenye TikTok ili tuweze kujibu. Hamna swali. Naam. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Na kutakia usiku mwema, mchana mwema. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.